Napenda kuwashukuru sana ninyi kwa kunialika kufunga maadhimisho haya ya Siku ya Ushirika Duniani mwaka 2025. Kwangu mimi ni heshima kubwa sana kwa sababu inatokea mara ya pili mfululizo nilikuwa nanyi Tabora tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka wa jana katika viwanja vya Ipuli kule Tabora. Na mambo mengine niliona mambo mengi mazuri na ya maana mlioyafanya. Niwashukuru sana na nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mheshimiwa Hussein Bashe, na viongozi wengine wa Wizara ya Kilimo. Na kwa kweli niwapongezeni sana kwa kazi nzuri mlioendelea kuifanya kuhakikisha kuwa sekta ya kilimo inakuwa sekta inayoenda mbele na ni sekta ambayo inatoa majibu ya changamoto ya umaskini wa Watanzania. Wakati tukiwa Tabora tulipeana mambo mbalimbali ya kwenda kufanyia kazi. Nimefurahi sana sana, mwaka mwingine mmoja kuna hatua kubwa imepigwa na wala haihitaji kupigiwa debe, inajieleza yenyewe. Hongereni sana sana sana. Lakini salamu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye nilimjulisha kuwa nitakuwa nanyi kwenye siku hii ya leo. Na kwa nilipaswa niwe kwenye mkutano wa SADC wa masuala ya nishati kwenye ukanda wetu huu. Baada ya Mheshimiwa Waziri kunialika na kuniambia kuwa ni muhimu sana nije pamoja na ninyi, niliamua nisihudhurie huko, nije hapa nikutane na wanaushirika, wakulima na wafugaji ili tujadili maisha ya Watanzania kwenye siku ya ushirika. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Viongozi wetu hawa wote wanawatakieni kila la heri mnapoadhimisha siku ya ushirika duniani. Na wameniambia niwajulishe kuwa wako pamoja na ninyi na wataendelea kuunga mkono kila aina ya juhudi mnazo kama wanashirika ili kujiletea maendeleo na kusogeza huduma na biashara kwa Watanzania. Wanaushirika, nimejulishwa kuwa sherehe ya mwaka huu inakuwa ni ya mara ya 24 tangu ilipoanzishwa mwaka 2022. Naomba niwapongeze viongozi wote kwa kuhakikisha kuwa mnaendelea kufanya maadhimisho haya kitaifa kila mwaka, huku mkijadili mambo mbalimbali katika zenu na kuwa na maazimio ya kufanyia kazi ili kuboresha zaidi maslahi ya Watanzania na hasa wanaushirika. Nimejulishwa pia kuwa kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu 2025, ushirika hujenga ulimwengu bora kwa wote. Hivyo ni matumaini yangu kuwa leo tunapohitimisha maadhimisho haya, wadau wote mnakwenda kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu hii pamoja na mafanikio yapata na ambayo Mheshimiwa Waziri ameyaeleza vizuri. Tunapoadhimisha SUD mwaka huu, tugeuke nyuma tuangalie tulikotoka, changamoto tulizokuwa nazo. Tulikotoka kulikuwa nzuri. Waliotangulia kusema kabla yangu wameeleza mambo mengi ambayo yalikuwa changamoto iliyokabili ushirika. Ushirika ulihama kuwa wa washirika, ukawa ushirika wa viongozi. Hata kile kidogo kilichokuwa kinapatikana kiliishia mifukoni mwa wachache. Ushirika ukakosa mfumo maalum wa kuusimamia. Watendaji ndani ya serikali wakaachwa pembeni na viongozi wa ushirika wakajisha kila aina ya mali. Ikabaki historia. Matokeo yake kila mtu aliyetaka kutamka mtu mbaya alimtaja kwenye ushirika. Mmepiga hatua kubwa kwa kipindi hiki na mageuzi makubwa mlioyafanya. Ushirika huu leo tunavyouzungumza, tunasimama hapa tukiwa na takwimu ambazo zinatubeba bila shaka. Ninyi mmeambiwa na sisi tumesikiliza kwamba mwaka 2024 25 vyama vya ushirika 1084 viliuza kahawa na tumbaku moja kwa moja nje ya nchi kwa kiasi cha dola za Kimarekani milioni 344 na laki 8, ambazo ni zaidi sana ikilinganishwa mwaka kabla yake ambapo iliuzwa kwa dola za Kimarekani milioni 325 na laki 5. Hii ilikuwa ni ongezeko la dola za Kimarekani milioni 19 na laki 3. Hii haihitaji kupebe, inajieleza yenyewe. Tumeambiwa vyama vilivyopata hati safi ya ukaguzi Kutoka kwa mkaguzi wa vyama vya ushirika vimeongezeka kutoka 339 mwaka 2021/22 hadi kufika vyama 631 mwaka 23/24, na hili ni ongezeko la vyama 292 ambalo ni ongezeko la asilimia 86.13. Hii ni hatua kubwa, haihitaji kupigiwa debe, inajieleza yenyewe. Mwaka wa jana tulizungumza, tungetamani kuanzishwa kwa benki ya ushirika. Nafurahi kusema kuwa tunaposherekea na tunapogeuka nyuma, jambo hili si ndoto tena. Tayari benki imekwisha kuanzishwa na ina mtaji wa zaidi ya bilioni 55 na tayari matawi 4 yamekwisha kuwepo. Hili nalo si jambo la kupigiwa debe, ni jambo linajieleza. Vyama vya ushirika nchini vimekuwa na mchango mkubwa wa kutoa ajira. Zaidi ya ajira 156,555 zimetolewa kwa vijana na viwanda 452 vyote vimejengwa na kuendeshwa na vyama vya ushirika hapa nchini. Hili nalo si jambo linalohitaji mtu aseme, namba zinajieleza. Tunahitaji kusema kuwa tulikotoka kulikuwa kugumu, hapa tulipofika tumepiga hatua. Vyama vya ushirika vimeendelea, vilivyopata hati siyoridhisha vimepungua kutoka vyama 1198 mwaka 2021/22 hadi kufika vyama 263 na 324, sawa na upungufu wa vyama 935 ambayo ni asilimia 78. Hii nayo ni hatua kubwa kwamba tumesogea, badala ya kuwa na vyama ambavyo kila wakati vinapata hati chafu, sasa hivi tuna vyama vya ushirika ambavyo vinapata hati safi. Hili nalo halihitaji kupigiwa debe, linajieleza lenyewe. Katika hatua hii, ukiwa mgeni rasmi kwa mazingira kama haya, umealikwa na watu waliofanya vizuri, hupaswi kuwa na hotuba ndefu. Tunaposherehekea siku ya Sudi, niwapongeze tena wanaushirika. Ninyi mna watu, ninyi mna mali zote, mnazo fedha, mnao watu, mnayo miundombinu. Wito wangu kwenye siku hii ya leo, tunapokutana na kukongamana leo, tuwaze tu kwamba tuna jambo gani la kufanya tunapokwenda mbele. Mheshimiwa Waziri, umefanya kazi nzuri mno kwenye sekta ya kilimo. Inawezekana watu wengine tusione leo, lakini nataka niwahakikishie kuwa Mheshimiwa Rais amesimamia sekta hii. Kama msimamizi wa sekta umeipa msukumo ule ule ambao Dr. Samia Suluhu Hassan ameufanya. Nataka niwatie moyo wana ushirika. Nilipokutana ninyi wafanyakazi wa serikali, ofisi za ushirika, niliwaambia mahali mliko kwenye halmashauri zenu, nendeni mkawape sababu wakurugenzi, watendaji, makatibu tawala na wakuu wa mikoa kujua kuwa wakati wanapanga mipango wajue kuna mtu anaitwa ni wa muhimu na yeye ashirikishwe kwenye kupanga maendeleo ya maeneo yenu. Kwa kipindi cha mwaka mmoja, nafurahi kusema kuwa hali imeanza kubadilika. Bado hatujafika tunakotaka, lakini kwa kweli imefanya kazi kubwa. Tunaposherehekea leo na tunapogeuka nyuma kuangalia tulikotoka, mnastahili pongezi. Na mimi kama mgeni rasmi mliyenipa heshima hii, kwa kweli ninarudi nikiwa na furaha kuwa tulivyokutana mwaka mmoja uliopita hatuku kwa ajili ya kupiga picha. Mheshimiwa Waziri, kuna mahali unaweza ukaalikwa mwaka wa kwanza wanazungumza matatizo yale yale, mwaka unaofuata kwa kweli hawajapiga hatua, wamerudi nyuma hatua nyingine, na wana mgeni rasmi ukayamaliza hayo matatizo badala ya wao kuyamaliza. Ninyi wana ushirika mmefanya kinyume chake. Matatizo mliyokuwa nayo mmeyashughulikia wenyewe, mmeyapunguza kwa kiasi kikubwa, na huko mnakokwenda vya ushirika vitakuwa kimbilio la kila mtu. Kwa sababu gani? Zaidi ya watu milioni 10 nchi hii ni wanachama wenu, na kwa hiyo endeleeni kusonga mbele na kuchapa kazi. Ziko changamoto mnazopaswa kuzifanya kazi. Kwa mfano, vyama vingi vya ushirika mlivyo navyo, kwa kweli vyama vya wanawake bado ni vichache. Nimeambiwa tunavyo vyama 50 peke yake. Vyama hivi havitoshi ukilinganisha na idadi ya wanawake tu. Vyama vinavyobeba makundi mbalimbali, makundi maalum kama vile vijana na watu wenye ulemavu, navyo muvipe msukumo mkubwa hivi viweze kuongezeka. Bado iko changamoto ya migogoro ya uongozi ndani ya shirika. Mheshimiwa Waziri na mrajisi, endeleeni kusimamia vizuri na wataalamu wenu kumaliza migogoro kwenye vyama hivi. Watu wako wenye maslahi tofauti, wako wengine si kupeleka ushirika mbele, maslahi yao ni kutaka wapate wao. Wakati mwingine, wakati wa uchaguzi, basi inakuwa ni vita. Ninyi endeleeni kusimamia kuondoa migogoro.
Wakati shehe anatufanyia dua alisema aya moja. Sasa mimi kwa nimekaa na Mheshimiwa Waziri, kamwambia hebu nitafsirie hiyo aya. Akasema hivi, shikamaneni kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarakiane. Na ninyi wana ushirika, shikamaneni kwenye ushirika wenu, muujenge ushirika, muupeleke mbele. Serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan inatambua kuwa ushirika ni nyenzo muhimu ya kuwasaidia wananchi katika kuunganisha nguvu zao na kujiletea maendeleo na kukuza uchumi wao. Ninyi mnafahamu dunia ya leo matajiri wanaungana ili waweze kumnyonya aliye maskini. Bahati mbaya sana maskini badala ya wao kuungana ili wapambane wawe na nguvu ya pamoja, wanagawanyika. Tena wanagawanyika kwa misingi ambayo hata haipo. Wakati fulani unaweza ukakuta badala ya watu kusema mazuri wanahubiriana mabaya. Kuzungumza fulani anafanya hivi, wako bize kutafuta kasoro ya mtu mmoja mmoja badala ya kuimarisha ushirika. Wana ushirika, muonee wivu ushirika wenu. Mkatae mtu anayewagawanya. Mumpinge yoyote yule anayekuja na kuambia habari za mtu badala ya taasisi, ili mjenge ushirika imara kwa ajili ya vizazi vyetu na vizazi vinavyokuja. Mheshimiwa Waziri ameeleza matatizo mbalimbali ambayo anakutana nayo kwenye mifumo yetu ndani ya serikali. Nataka niwahakikishie kuwa, nataka niwaombe Wizara ya Fedha pamoja na Wizara ya Kilimo, mkae hili jambo liko ndani yenu ndani ya serikali, mlimalize. Mkulima huyu hatakiwi hata kujua kuna matatizo gani. Yeye anachotaka moja, bei nzuri; mbili, bei anayouza apate fedha yake kwa wakati na apate pembejeo na vitu vyote anavyovihitaji kwa ajili ya kusogeza kilimo chake. Na kwa sababu hiyo, Wizara ya Fedha na Wizara ya Kilimo, hili jambo mlifanyie pamoja, kwa sababu tumo ndani ya serikali moja. Sasa kwa sababu niko hapa na naelekea mwisho kabisa, mnikubalie nitoe pongezi kwa kweli kwa Dr. Benson. Nilivyokuwa Tabora nilikuwa namuuliza maswali mengi, na hapa ni Mheshimiwa Waziri, huyu bwana kazi anayoifanya mimi huwa inanifurahisha. Kwanza ukimpigia simu na jambo anakufafanulia hapo hapo, hana urasimu. Unajua kuna wengine badala ya kuwa mtumishi wa umma anakuwa mserikali, yani raha yake kukwamisha mambo. Si mnawajua wale watu? Yaani atakwambia kwa mujibu wa kifungu cha sheria, sheria ipo, si tuhudumie sisi, basi tumia sheria nyingine ili mimi nifike pale tunapotaka. Ndugu yangu Benson, waziri wako amekuelezea mambo mengi, nisingependa kuyarudia, lakini nataka nikuombe. Kazi kubwa ulionayo, na mwanadamu wakati wote hatapimwa kwa chochote, atapimwa kwa matokeo ya kazi. Wako wachache ambao wangependa kupimwa kwa kujisemea wao badala ya matokeo ya kazi. Chagua fungu moja la kusema kidogo na matokeo yaseme zaidi unachosema. Na hili kwa kweli nalisema mbele ya waziri wako, kwa sababu waziri mwenyewe ni mtu anayebeba falsafa kwamba jamani, mkulima wa nchi hii anahitaji sauti ya mtu mahali fulani ya kumsemea juu ya maslahi yake, kwamba mkulima wakati anapolima, anapozalisha, apate mshika mkono ili awe na tija mahali anapozalisha. Atakapovuna asitokee mtu mwenye nguvu akamnyonya kwenye mazao yake. Awepo mtu wa kumsemea mkulima huyu kwamba bidhaa uliyozalisha au uliyovuna, bei ambayo unapaswa kupata ni hii. Mimi niwaombe Wizara ya Kilimo, mrajisi, waziri na watendaji wengine wote, msivunjike moyo. Kwenye mafanikio kuna watu watakuja nini na kwa sababu gani. Haya yote yanatokea mahali ambapo pana mafanikio. Kama hakuna mafanikio, hamna mtu anashughulika na wewe bwana. Ukiona kuna watu hawahangaiki na kusema chochote, ujue hamna unachofanya. Lakini ukiona kuna matokea, kuna watu wangetamani turudi tulikokuwa, tucheleweshe wakulima ili hao wakulima waendelee kuwa maskini. Leo sekta ya kilimo ina mchango mkubwa kwenye uchumi wa nchi yetu. Tunazungumza mchango wa GDP wa 6%. Tunazungumza mazao ambayo tuna usalama wa chakula kwenye nchi yetu. Nchi nyingine zina njaa, zinahangaika kupata chakula. Sisi tunao usalama wa chakula, watu wetu wana uhakika wa chakula nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu wakulima wamewezeshwa biashara na kulima bila sababu matatizo yoyote. Kazi hii muiendeleze. Tunaposherehekea leo siku ya ushirika, tuendelee kukumbushana kuwa kazi hii ni yetu. Na nilipata bahati kutumwa na Mheshimiwa Rais. Labda wanaushirika niwaambie, Mkiona vitu vingine vinatokea, kuna watu hawalali kwa kazi hiyo. Mimi Mheshimiwa Rais aliwahi kunituma kwenda kwenye nchi fulani, sitaki kuitaja kwa sababu ya migogoro ya diplomasia. Nchi ile kupitia bunge lake ilipitisha utaratibu wa kuzuia mazao yanayotoka Tanzania kwenda kwenye ile nchi. Mheshimiwa Waziri, niliongoza delegation ya watu kutoka kwenye wizara yako, tukaenda tukafanya mazungumzo kule. Moja ya jambo lililonifurahisha, niliona wako Watanzania wenye ujuzi na utambuzi wa mambo wanaojua kujenga hoja. Wataalamu wa wizara yako walijenga hoja. Tulikuwa tumeondolewa kwenye kota ya kupeleka mazao fulani, sitaki kuyataja. Tumerudishiwa hiyo kota ili tuendelee kuuza mazao hayo nje ya nchi kwa sababu ya juhudi ya wizara yako mliyofanya. Nataka niwashukuru mno na kuwapongeza sana, na tumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ana uchungu na wakulima, angependa kuona wakulima wanabadilisha maisha yao. Ninyi wakulima wa Tanzania, fanyeni kazi moja, ongezeni tija chenu. Ninyi wanaushirika, ongezeni tija kwenye shughuli zenu ili tuweze kuleta maendeleo kwenye nchi yetu. Ushirika si jambo dogo. Kwa mujibu wa International Cooperative Alliance ICA, dunia nzima ushirika huchangia kati ya asilimia 10 na 20 ya pato la mataifa haya. Maana yake ni kwamba ukienda kwenye uchumi wote tuliouzungumza, inapaswa kati ya asilimia 10 hadi 20 itokane na jasho lenu na ubunifu wenu. Kwa hiyo mnayo kazi kubwa ya kufanya ili tuweze kuleta maendeleo. Ninapomalizia, nitoe wito kwenu kuwa vyama vya ushirika, endeleeni kuwa na viwanda vya uchakataji wa mazao ili muongeze thamani, mzalishe bidhaa za mwisho, yani final products, ili kutanua wigo wa masoko na kuongeza tija kwa wakulima wetu. Na hapa niwapongeze tena wale wote ambao tayari mmeshakuwa na viwanda mbalimbali vya namna hii. Ni sana serikali itaendelea kuweka mazingira wezeshi si tu kwa wawekezaji kutoka nje, lakini na kwenu wa ndani ili kuchochea uwekezaji nchini. Mwekezaji mzuri na wa maana ni yule anayetoka ndani, kwa sababu kila anachokiweka hata shughuli kuisha, hata kibeba kukipeleka kwingine, kitabaki ndani kwa manufaa ya nchi yetu. Serikali itaendelea vile vile kuboresha upatikanaji wa pembejeo nchini kwa maslahi ya sekta hii ili tija iweze kupatikana. Kuhitimisha kwa kuwakumbusha kuwa huu ni mwaka wa uchaguzi. Wanaushirika, mnaposherekea siku yenu, mkumbuke kuwa tunalo taifa tena limejengwa kwa misingi ya demokrasia. Niwaombe kupitia wanachama wenu shane kwamba muda utakapofika wa kusikiliza sera, nendeni mkawasikilize wanaokuja kuomba kura kwenu. Chagueni bila kujali misingi yoyote ya dini, kabila na mahali mnakotokea. Chagueni kwa uwezo. Chagueni watu ambao watajibu shida mlizonazo kwenye sekta ya kilimo, sekta ya biashara na ushirika. Chagueni watu ambao watawaleta pamoja Watanzania kama taifa moja. Chagueni watu watatuhubiria umoja. Chagueni watu ambao wakati wote watazungumza amani, wala hawatazungumza migawanyiko. Mwaka huu 2025 uwe mwaka ambao utakuwa tu daraja la kutupa viongozi, si daraja la kutugawanya, ili tuendelee kuimarisha ushirika. Ninarudi nyumbani nikiwa mwenye furaha kuwa vyama vya ushirika nchini tunaposherekea tena mwaka huu imepigwa hatua kubwa, haihitaji kupiga, inaonekana yenyewe kwa macho. Nawaombea kwa Mungu awasaidie muendelee kufanya kazi zenu kwa uadilifu, muimarishe vyama vyenu na muhimu zaidi muendelee kuwafanya wanachama wenu wa vyama vya ushirika badala ya viongozi. Baada ya kusema hayo mengi, na kwa sababu hapa sio siku ya vibe, kubali niseme kuwa maadhimisho ya siku ya ushirika duniani mwaka 2025 sasa funga rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.